Sika. Mimi nafika niko nakwambia siku zile kuja mimi, kaja mke wangu, lakini nashukuru kwamba ulivyokubali kuwa katika moja katika familia yetu. Na leo kwa bahati nzuri pacha wangu amefika, kama tena nikamwone huyo ambaye mchumba bana, huyu ndo pacha wangu mimi ambaye nataka kuoa. Huyu ndo anachuaga pacha wangu. Pacha. Nimekwambia sana, mke mtulivu, mtoto mzuri, ana mwanya kama shemeji yako. Japo mwa shemeji kidogo miwili na chini. Lakini ndio uchombo ndio hichi hapa.
Ala.
Hapo ushindo mwenyewe tena ndugu yangu.
Bi Masika hali yako?
Ni mnono sifanya uwe.
Yaani hajambo sijui wewe.
Ah, mimi mzima sijambo. Mimi mzima sijambo.
Mimi nafikiri umemwona Masika.
Nimemuona.
Maana kwa sababu sitaki kijijini mjini kule atacha na mashuka, si miguu kama vile tunazungumza.
Pacha. Sasa mambo tumeongea kule yameisha.
Nimekuwa na kitu gani? Lazima tuseme kweli kwa sababu mimi ndo mshauri mimi huyu.
Ah,
Huyu akiwa mkosefu mimi nitakuwa na lawama. Bora nimwambie kabisa hapa hapa ajue anakwenda mjini kwa ndugu yangu.
mimi binafsi nimeridhika. Nilipomuona tu kabla hujasema nimeridhika. Sasa sijui yeye mwenyewe maana sasa sio watu wazima bwana.
Ndio hiyo.
Isiwe tena kama watu ambao kutafutiana kule itakuwa haipendezi. Mimi binafsi nimeridhika.
Masika. Taka kauli yako.
Mi sina neno.
Na umeridhika eh?
Sina neno. Sukamba nchifika iko mambo gangu pia nagaenda.
Sasa pacha nafanya nini? Anakuambia yani usio na wasiwasi. Yaani anasema akienda huko mambo yake yatakuwa kama kawaida.
Yani mimi navuta picha kwamba wewe leo upo hapa tunaongea, wewe una tafsiri. Sasa navuta picha ndio tuko mimi na yeye huko. Inakuwaje mambo haya?
Kwani chirozo nini?
Sasa jabu kitu gani? Utayazoea tu. Yote utayazoea tu kidogo kidogo. Kwani mimi najua hivi anakuambia hivi, mwisho utajua anamaanisha nini. Ndio atakuwa mkeo sasa huyu.
Kwani utakuwa yeye Kiswahili hajui kabisa?
Anajua kidogo kidogo. Sio anajua kidogo kidogo.
Eti Masika hujui Kiswahili wewe?
Nachimanya.
Anajua.
Nachimanya.
Sema nakijua. Sasa kwa hiyo tumekubaliana kama alivyokuambia pachangu, sawa?
Mimi sina neno. Chikuru hasa ni uzima tu.
Ni kweli. Hapa kinachoombwa uzima tu. Yeye hana neno kabisa, kasharidhika. Kwa hiyo yuko tayari kuolewa na wewe. Na ndio kishakubali tena.
Amba mgai karemwa.
Sio na wasiwasi yani.
Sasa mbona anasema
Wala sio na wasiwasi.
Mgai karemwa.
mge karemo nini?
Ndio karibu.
Na maana yani namaanisha hivi neno mgai karemwa, yani hata masikini mkiwa naye pia hakataliwi.
Kwa hiyo anajua. Elewa.
Kama kazi itakuwepo basi huko.
Hamna, kwa sababu Kiswahili anajua kidogo. Kwa hiyo ni yake kama kijogeni ukizungumza mambo ya asili akwambie Kiruga. Umeona?
Na mimi nitamzoesha zoesha mpaka Kiswahili atakuwa anakijua tu moja kwa moja, si ndio bwana?
Mimi nafikiri pacha.
Mimi nafikiri
Manga nkajitamanga nkare
Anauliza.
nkajitamanga.
Manga nini? Akajimanga nini sasa?
Huyu ana matatizo wewe. Haya tu.
Mambo mafu.
Masika wewe unasema unajua Kiswahili? Sasa kwanza tu hapa tu hebu jitahidi tuongee Kiswahili kwanza.
Sasa akasema ataka pilipili manga kumbe sio.
Nimesema hivi, nimechemsha miogo nikalete, mtakunywa chai.
Sisi tumeshashiba. Na basi mimi nasikia si manga labda kuna wamanga wanakuja huku.
Pilipili manga. Manga hawataki, wamemkataa, anataka.
Mimi nafikiri lakini sasa naelewa ningeongea.
Anaelewa, akwelewa anaelewa nini?
Mimi Masika naona tumeshakubaliana. Kama tumekubaliana basi
Mimi sina neno, simanya uwe.
Yaani hana neno wewe. Wewe je?
mimi sina matatizo. Mimi siku ya kwanza ukubali.
Basi shule imekwisha basi.
Wewe utakwenda uka mjini mtoto mashallah, naona bwana utanawiri wewe.
Pacha, wewe kwa anuache unachomuongea na shemeji.
Naona bwana.
Hata shemeji, yaani unacho ongea na.
Nitakuselewi.
Mimi nakuacha. Basi mimi nakuacha basi na shemeji basi.
Hapana, nitakuselewi bwana. Wewe tutakuja wote siku nyingine.
Hapana, mimi sasa mimi natazama nakuacha na shemeji bwana, maliza. Masika, mimi nafikiri shamba pacha. Sasa mwenyewe mtapanga safari lini, saa ngapi, jioni. Mimi hapo nishamaliza hapo.
Hebu ongea Kiswahili. Umesikia? Ongea Maana ukienda si manga si manga si nini nini, mimi utafanya shauri. Kwa maana hiyo basi fanya haraka haraka uje Dar es Salaam, si ndio? Eh?
Sina neno.
Una neno?
Ndakweza.
Eh?
Ndakweza sina neno.
Sema Kiswahili bwana, nitakuweza nini sasa?
We nawe nakwamba mimi sina neno.
Eh. Aha.
Kuja.
Utakuja? Ah, mimi tunakuja kuoa huku. Nitafanya haraka. Yaani kuanzia sasa hivi muda si mrefu. Mambo hayo tunakuja tunamaliza, sawa? Waenda?
Nilizani niko peke yangu mie, niliyeukiwa, kumbe nyuma kuna ndugu zangu Nyanje wananisaidia. Nilizani niko peke yangu mie, niliyeukiwa, kumbe nyuma kuna ndugu zangu Nyanje wananisaidia. Oh wabaya mama, eh wabaya mama, oh wabaya mama, eh wabaya mama, oh wabaya mama, oh wabaya mama, oh. Yani kipindi hicho hapa kuna biti ya Divimba, huku kuna Nyakatundu, hapa kuna Nyakisuguru. Shughuli haiharibiki.
Na ule mgomba tiki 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 tiki. Ah, hatari.
Naitwa Nyanje.
Naitwa Kiti hapa.
Mimi ni mzawa katika hichi kijiji, pia ni maarufu sana katika hichi kijiji. Unavyoona maeneo yote haya, maeneo yote, viwanja vyote na mashamba ya hapa ni ya urithi wa wazazi wangu mimi.
Yaani umekuja sijakujua ujio wako, umekuja kufuata nini, unahitaji nini? Kama unamhitaji kakaangu hapa hayupo. Sema ulichokuja nacho, mara kuna mashamba, mara kuna yananihusu nini mimi?
Na neno ndani ya moyo wangu nataka nikunyofolee.
Ndio ulinyofoe nikusikie.
Unajua sijui utakubali.
Makubwa, wewe mtoto wa kiume unachoshindwa kujiamini kitu gani? Funguka, ongea. Mtoto wa kiume kwa hujiamini.
Mimi nililokuwa nalo bwana, mimi ninachotaka kukwambia sishinde kukwambia na wala siogopi kukwambia mimi.
Kinachokuzubaisha usiongee kitu gani?
Wewe mimi sina kupenda.
Makubwa, mshasikia Kite katoka mjini tena. Mnajua kaja na mihela, mchune chune, hiyo miogo sijui kisamvu, mje kula nyama. Hapa mmefeli. Mimi mwenyewe ninapendana kama natengeneza mie. Upo.
Mimi nina malengo na wewe. Na mimi sina njaa wala matatizo madogo madogo. Nahitaji tutulie ili tufanye maisha. Mimi nakupenda, tena nakupenda kutoka moyoni na nakupenda kwa dhati. Wala sikutamani.
Kwa hiyo nataka kuniambia shida hizi sijui kuhusu mia mia wewe una.
Yaani hilo halina tatizo kabisa.
Eh? Kwa hiyo shida yako kupendwa. Shida yako wewe kupetiwa petiwa. Si ndio?
Ndio manake.
Nenda. Nitakutafuta.
Sasa niende nielewe vipi?
Wewe si shida yako kupetiwa petiwa, shida yako si kupendwa.
Mimi unavoniona mimi hapa unavyoniona, nimekufia, nimekuzimia, nimekuozea.
Eh? Nenda, mimi nitakuja.
Mimi nataka nikitoka hapa nijue moja, nainua mguu wangu nijue kabisa kwamba mimi tayari nishakubaliwa. Sasa unaenda nitakutafuta, utanitafutia wapi sasa?
Mbona mtoto wa kiume unakuwa hujiamini? Mimi nakwambia jiamini, ni mimi nitakutafuta. Hapa kakangu anaweza akaja akakukuta, afu hujamfuata yeye, nafikiri itakuwaje?
Kweli eh?
Ha? Sasa mimi nakwambia wewe nenda.
Ah. Wow! Okay. Sasa kwa hiyo ndo niende, jibu langu utanipa.
Usijali. Si unajua tena hapa alipo Kite hapashindikani kitu chochote. Kesho kujimwaga mwaga.
Haina shida. Haina shida.
Haya poa.
Haya, asante.
Karibu.
Shiza. Eti ndo mimi dada. Hivyo una akili mzuri wewe? Eh?
Dada. Na kwanza nimefika, nikaribishe kwanza chini, tukae tuyazungumze.
Shiza, una aibu wewe kuniachia mtoto wako toka miaka miwili. Ndo nafika leo kweli? Hujui mtoto anakula nini, anasoma wapi, anavaa nini? Kaugua anauguzwa vipi?
Dada. Ndio nimerudi sasa. Eh? Ndio nimerudi. Kwa hiyo tukae chini kwanza tuyapange.
Eh, uzungumze na mimi? Unataka kuzungumza nini wewe? Unataka kuniambia nini Shiza? Eh? Hivyo una aibu wewe, mtu mzima unajifanya kama mtoto mdogo? Wewe kunifanyia mimi hivi wewe? Wa kwangu mimi ningekuachia wewe. Na unanijua maisha ya dada yako nilivyokuwa magumu. Sina hata shemeji yako. Leo unakuja kunifanyia hivi mimi Shiza wewe?
Ndio nimefika sasa dada, maana mengi ya nini?
Umefika kufanya nini sasa hivi? Mtoto kishakuwa umekuja kufanya nini? Wewe una akili mzuri wewe kweli wewe? Hebu geuza haya mambo. Ningefanya mimi wewe ungejisikiaje?
Dada. Ina maana mtoto wangu mimi imekuma sana kukaa kwako, si ndio? Hivi mtoto wangu mimi si ndio sana mtoto wako wewe? Eh? Kama mimi ni mamake, wewe ni mamake mkubwa. Kinachokuuma zaidi ni nini sasa? Au anamaliza kilo ngapi ya kula?
Kumbe Shiza ni kuona mtu mzima lakini una hata busara wala akili una. Siku zote kukulea mtoto wako wewe unakuja kuniambia mimi maneno ya utumbo, si ndio? Eh? Kwani nifanya kosa kubwa sana kukulea mwanao, si ndio?
Usinisimange. Umesikia? Ninaweza kukulipa vitu vyote vilivyotumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umesikia? Na pesa na nikupa wewe change na baki vile vile.
Kumbe ulijua mwanao anakula kilo ndogo sana. Kwa nini usimchukue mwenyewe ukamlea? Mpaka leo kakuwa unakuja kuniambia hivyo. Wewe una akili wewe? Eh? Wewe una akili? Kama ungekuwa unaona kulea mtoto rahisi, kwa nini usilee wewe mwenyewe? Thubutu. Piga. Piga nakwambia. Nipige. Unazurura huko unapoisha kujulikani, wapaka za kutangatanga tu hapa. Nakuja nikwambia ukweli, unakuja nipige uone, apige. Piga mwili wako. Sura kaa kisoda, pumbavu wewe. Alafu wewe
Mwajuma wangu yuko wapi?
una Mwajuma wewe hapa?
Mwajuma wangu yuko wapi?
Hayupo. Na una mtoto hapa wewe.
Mwajuma! Mwajuma!
Ndio mama. Kama nilivyokuja siku ile aliponiambia kwamba niende baadaye nije kunipa maelekezo hapa kunipa dawa kuhusu masuala ya mtoto wangu ile, nikwambia kwamba sitaki mtoto wangu amuoe Fau.
Ina maana ukadhamiria kabisa.
Ndio maana nimerudi tena kwa mara nyingine.
Ukamia kaya, ukasagara, ukajiuza, ukaona kweli unainago ni kweli.
Sasa hata kama mabaya sasa sasa ndio nitafanyaje? Unafikiria itakuwa fedhea katika kijiji hiki ikiwa mwanangu Bilija amuoe Faudhia, itakuwa aibu. Yaani aibu kweli kweli nakwambia. Naomba nisaidie Masika.
Sawa mweneo ure mkono. Yeah. Kama ningelikuwa mimi simba wa bahari ningeupiga ukanga maisi wakantambua, wakantambua maisi wakantambua. Oh. Kwa nini unataka kuharibu jambo la kheri? Hile ni jambo la kheri, kwa nini unataka kuharibu eh? Mambo muzeni muzeni kuharibu, unataka kuharibu haribu.
Ndio hivyo, lakini ndio mimi nataka nisaidie hicho kitu.
Sawa, kwa hiyo wewe uko tayari eh?
Mimi niko tayari, nimeridhia.
Umeridhia kabisa eh? Sasa mimi nasema hivi, sio mimi nitatongonozo vitu, nitatongonozo kazi, afu mnakuja baadaye unakuja kulalamika, unapita unaanza kuongea huko, unaanza kuongea. Mimi sitapenda mambo hiyo, sitapenda kabisa.
Mimi matatizo hayatotokezea, hata kiti nimezungumza naye, matatizo hakuna. Mimi ndo mwenye mtoto. Kwa hiyo nitakachokifanya hakuna wote, matatizo yatakuwa hayapo.
Sawa sawa mzee. Sasa mimi nitatongonozo, nitafanya mambo. Sasa nataka niulize, unatakaje? Unataka tupeleke shikundu juu au unataka kitu gani wewe?
Sikundujua hapana. Nataka mimi yani Biliji asimuoe Fau.
Ah, Hilo jina lenye naitwa Biliji hiyo.
Basi. Eh, Biliji.
Mbona jina yenyewe sio mzeni mzeni hiyo mzee.
Ndio maana nataka simu kwa sababu jana Yesu mzeni, Biliji. Eh.
Sawa sawa, sasa mimi nitakutongonozea mambo.
Sawa.
Nitakupa muda ndio kamupe kio kwenye ile raili nzuri usiku ya manane ile.
Sawa.
Utamkuta amelala, utamupe ile dawa.
Sawa.
Unamulisha ile mudawa sawa sawa mzee.
Eh, sawa sawa.
Itakayotokea ndo hiyo hiyo.
Sawa.
Sawa sawa eh.
Ya, hamna.
Utakuja hiyo siku hiyo. Hii hapa utakwenda kumlisha usiku hiyo mnyingi, utamkuta amelala, utamupa sawa sawa eh.
Sawa sawa.
Haya eh.
Asante.
Hakuna kitu mwingine.
Hamna hii tu. Kwanza hii nifanikiwe, mwingine atafuata.
Haya.
Haya, asante.
Haya. Maisha pige eh. Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Mwajuma, siku zote ya maisha yetu nilikuwa nakwambia mimi sio mama yako mzazi, mimi mama mkubwa. Mama yako mzazi ndio huyo hapo kaja.
Mama mkubwa, mimi sitaki kuamini kama kule sio mama yangu. Huyu kweli ni mama yangu.
Ndio mama yako mzazi Mwajuma.
Mwajuma, hata mimi pia sikupenda iwe hivi mwanangu, lakini yote ni maisha tu. Unafikiri nilipenda nje nikutelekeza kwa mamako mkubwa, mimi nikaendelea kuishi na maisha ambayo sieleweka? Eh? Naomba unisamee mwanangu, mimi ndo mama yako. Mimi ndo mama yako mzazi. Huyu atabakia kuwa mamako mkubwa tu. Mwajuma, hata wewe babako pia ulomtaja, mimi kwanza hata sijui ameelekea wapi na sielewi hata sijui kwa anga gani sijui. Eh? Mwanangu, mimi pia nakupenda mwanangu, sikupenda nikutelekeze nikuache kwa mamako mkubwa Mwajuma. Maisha tu alifanyisha niwe hivyo mwanangu. Naomba unisamehe Mwajuma. Mpaka najua kutakuta msichana mkubwa namna hiyo. Eh? Nisamehe mwanangu.
Mama, mimi nimekusamehe mama yangu.
Asante mwanangu, nashukuru kwa kunielewa.
Shiza, sio kukutambulisha mwanao ndio iwe sababu ya kumchukua. Hapana mdogo wangu, nionee huruma dada yako. Sijabahatika kuzaa, sina mume, sina mtoto. Kwa hiyo nakuomba, yani unavyomuona Mwajuma ndio umeniona mimi. Jicho langu lipo kwa Mwajuma, maisha yangu ipo kwa Mwajuma, kila kitu mimi Mwajuma. Ukimchukua mtoto wako utaniacha kwenye upweke sana.
Hapana dada, siwezi kumchukua huyu. Nakujua kabisa umemlea wewe mwanzo mwisho, na huyu atabaki kuwa kwako, na mimi pia, wote tutakuwa kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana Mwajuma, umekuwa msichana mkubwa.
Niambie bwana tapeli. Wewe ni tapeli.
Ilopanga vipi? Wenda kusaka na bawala au mnokela?
Nilipanga kawaida tu hapa kijijini. Nafikiri leo umeniletea pesa yangu.
Lakini Mtalimbo, hebu nipe siri ya mafanikio yako. Maana una tumbo mkubwa kama buyu, mishavu kama pundili au mikuku ya wateja yo.
Hiyo wewe haikuhusu.
Haya, niambie ulichoniitia.
Nilichokuitia mimi nahitaji pesa yangu.
Mimi bwana, jana nilikuwa nafanya kibarua na alima kishokora kile cha Mzee Mbange, kishokora kina usubi kile. Kishokora kina mkurubuku kile. Kishokora kina garagara kile. Hajanipa senti 5 nyekundu.
Lakini leo nikitoka hapa, mimi Mtalimbo nikitoka hapa leo nakuletea hela yako.
Usinitaki wewe. Sasa leo umeingia mtumbwi wa vibwengo. Leo umeingia mtumbwi wa vibwengo, ujue hapa unakoelekea. Sababu wewe umekuwa ni tapeli hapa kijijini. Mimi sio mtu wa kutapeliwa. Na mimi sio mtu wa mchezo unavyofikiria wewe. Sidhulumiwi mimi.
Watafuta mtu mshushe busha wewe.
Na nitakushusha kweli, tena sio busha. Unajua nitakushusha chula wewe. Utakuwa bundi wewe. Mimi sio mtu wa mchezo. Ninachohitaji unipe pesa yangu.
Ndugu yangu usijifanye chula. Maana yake ukinifanya chula mimi nitakuwa narukaruka tu, narukaruka tu, mimi narukaruka tu kwa sababu nitakuwa kutwa kurukaruka tu.
Sasa utatoa utoi?
Sitoi.
Utatoa utoi?
Sitoi.
Unasemaje wewe? Hautoi?
Nitatoa, nitatoa.
Nitakukanga sasa hivi masikio yako.
Hapana, nitatoa.
Bila shauri.
Bila ndugu yangu mkwala.
Mkwala.
Wewe una uganga una chochote. Huwezi mimi kunizusha bundi wala kunizusha chula. Kwanza wewe mganga. Nakwambiaje Mtalimbo?
Unasikia?
Wewe sio mganga si lolote, wewe mwizi.
Mimi sio mganga eh.
Ndio. Wewe tapeli.
Nikufanyie kitu sasa hivi.
Naomba uniachie, naomba uniachie kutwa hii ya leo tu mimi nakuletea.
Wewe ni mtu mbaya sana.
Najua.
Tena ni mtu mbaya kabisa. Pesa yangu nahitaji unipe.
Mimi pesa yako nitakupa Mtalimbo. Mimi na wewe tugombani. Yaani wewe hiyo wewe uganga huo.
Utadhalilika hapa kijijini hapa wewe.
Nakwambiaje Mtalimbo? Hiyo njaa tu. Unakula kuku wa watu bure, una uganga una lolote.
Na wewe lazima nikufanye msukule wewe. Mjinga mkubwa wewe. Wewe unadhulumu watu hapa, unajifanya wewe mjanja. Unachukua hela huku, mara unachukua huku. Nitakuonyesha.